Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amesema licha ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar kutimiza miaka 60 bado unahitaji maboresho, kupendekeza muundo wa serikali tatu ikiwemo ya Tanganyika. Mbowe ameyasema hayo jana Aprili 26, 2024 kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Musoma mkoani Mara, akisisitiza msimamo wa chama chake cha kuunga mkono uwepo wa serikali tatu kama ambavyo ilipendekezwa na tume ya Jaji Joseph Warioba. Naomba mtuelewe vizuri, sisi sio kwamba hatutaki muungano, tunautaka na tunaupenda, ila tunachotaka ni utaifa wetu utambulike kama ilivyo kwa wenzetu, kwa sababu wao licha ya kuwa ni wachache, lakini wana serikali yao, wana bunge lao na wana rais wao. Sisi vya kwetu viko wapi? Tunataka Tanganyika tubaki na Tanganyika yetu na serikali yetu kama ilivyo kwa Wazanzibari, kisha tunaunda serikali ya muungano. Pia naomba mjue kuwa sisi Chadema hatutaki siasa za kibaguzi, ila tunataka muungano unaotambua haki za pande zote mbili. Amesema Watanzania lazima wasimame wadai mabadiliko ili kuondokana na changamoto za maisha, huku akidai kilio cha maisha magumu hivi sasa kiko kila sehemu nchini. Unafikiri rais au waziri mkuu anajua kama maisha ni magumu? Wao wanaelewa wakati walipiwa kila kitu na mishahara minono juu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokitaka sisi Chadema ni kuondokana na hizi shida. Naamini hata wana CCM wenyewe akilini timamu wanatuunga mkono kwenye hili. Awali akizungumza kwenye mkutano huo, kada wa Chadema Mdude Nyagali amesema maandamano ya chama hicho yanalenga kumkomboa Mtanzania ambaye amekuwa katika hali ngumu kimaisha licha ya Tanzania kubarikiwa rasilimali nyingi. Tunaandamana tukitaka serikali ishushe gharama za maisha, kwani vitu vimepanda bei sana: sukari, mabati, saruji, mafuta na vitu vingine. Kwa kweli hali ni mbaya. Naye alikuwa mgombea ubunge Musoma mjini Julius Mwita amewaomba wakazi wa Musoma kukiunga mkono chama hicho ili kuiondoa CCM madarakani, kwani wameteseka kwa muda mrefu licha ya nchi kuwa na rasilimali nyingi ambazo zikitumika vyema zinaweza kuboresha maisha ya Watanzania kwa ujumla. Tunajua watu wa Musoma mlishaikataa CCM kitambo sana, na sasa ni mwaka 2020 waliamua kujipigia kura za ushindi kwa Chadema, lakini kwa vile tulikuwa hatujajiandaa kupambana tuliamua kupotezea, ila mwaka 2025 tuko tayari kwa lolote. Katika hatua nyingine, polisi wakiongozwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mara Mateo Ntakije wameongoza maandamano hayo ya amani kutoka katika eneo la Mbweri hadi katikati ya mji umbali wa takriban kilomita 8. Askari polisi wakiwa wamevalia sare zao walichangamana na waandamanaji, huku wengine wakiwa na kazi ya kuelekeza magari sehemu ya kupita, huku wengine wakiwaelekeza waandamanaji wapi wapi wapite ili kukinga na ajali. Lissu anataka mapambano katiba mpya. Kwa upande mwingine, makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu amewataka wananchi kujitokeza kupambana mpaka katiba mpya ili kujikomboa katika ugumu wa maisha. Lissu anayeongoza maandamano na baadaye kufanya mkutano katika mji wa Babati mkoani Manyara amesema umaskini wa wananchi unasababishwa na katiba mbovu. Katiba ni utaratibu wa namna ya kuendesha maisha yako. Usipoyajua yatakuumiza, halafu utamlalamikia Mungu. Usipokuwa na maarifa utaangamia. Amesema ugumu wa maisha unatokana na katiba ambayo imempa rais mamlaka ya kufanya anachotaka. Tumekuwa na katiba ambayo imefanya nchi hii ni mali ya rais. Ukiangalia wasimamizi wa uchaguzi, majaji na tume inayosimamiwa, vyote ni vya kwake. Lissu ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki amesema mtu hawezi kusema katiba sio muhimu, kwani nchi hii kwa mujibu wa sheria inasema ardhi mali ya umma chini ya udhamini wa rais. Amesema kama ni mali ya rais anaweza kufanya lolote kupitia miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hakuna sababu ya kushangilia. Tunapaswa kuomboleza tukisema haituhusu. Wafanyabiashara mnakuwa mnafanyia kazi wengine mnaneemeka. Tunataka katiba mpya iondoe miaka 60 ya manyanyaso. Hata hivyo, Lissu amebaini kuwa endapo kutakuwa na katiba inayoweza kumshughulikia rais na watu na wakuu wa mikoa na wa wilaya kuwaleta mchezoni.
Tunataka katiba mpya itakayoondoa kinga za viongozi, itakavyorudisha bunge na wabunge ambao wanaungwa mkono na wananchi, na katiba inayosema ardhi ni yetu, wadhamini ni sisi wenyewe. Hakuna sababu ya kuwa na katiba inayosema mdhamini ni rais. Ili yote wanawezekana, tunahitaji nguvu kubwa sana. Hao watu wana fedha nyingi na wanazitumia kuhonga. Tusipokuwa waangalifu watatuvuruga na sisi. Amesisitiza kuwa ili kuwakabili inabidi kuwa na nguvu kubwa. Hiyo maandamano tunayofanya ni ya watu wenye manunguniko, wanaoandamana ni wale wanaoumizwa. Tuungane kwa pamoja, tuna uchaguzi mwaka huu na mwaka ujao, tusiwape nafasi tena kuanzia kwenye mitaa na vijiji. Tafuteni watu wasio wageuka pamoja na umaskini wetu na unyonge wetu, tukiamua tunaweza. Mbali na Lissu alikuwepo pia ni mwanasheria maarufu wakili Boniface Mwabukusi aliyewataka wananchi wa Babati kuiondoa CCM madarakani akiwa imeshindwa kuwaletea maendeleo. Naye katibu wa kanda ya kaskazini ya chama hicho Amani Golugwa amesema wananchi wanaoandamana maeneo mbalimbali wakiwa na mabango ni wafanyabiashara, vijana kwa wazee wakihitaji haki zao. Amesema serikali inapaswa kutenda haki na isiposikia wataendelea na maandamano bila kusitisha, kwa kuwa Watanzania wanahitaji katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tunahitaji uchunguzi kama tulivyofanya mwaka 2019, 2020. Wagombea wetu walienguliwa bila sababu za msingi, wengi wao walipita bila kupingwa. Safari hii hatutakubali. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.